Leo siku ya tarehe 6 mwezi wa pili mwaka 2020 mnamo majira ya saa 6 asubuhi ama za mchana, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ilipokea taarifa kutoka kwa msiri kwamba kuna mtu ambaye anajaribu kufanya vitendo kinyume na sheria. Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar, baada ya kupokea hii taarifa, iliweza kufanya taratibu zake za kawaida pamoja na kuweza kutengeneza mtego ambao tukafanikiwa kuweza kumkamata huyo mtu. Baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mtoa taarifa, Mamlaka ya Kuzuia Rushwa na Uhujumu Uchumi Zanzibar ZAECA imefanikiwa kumkamata ndugu Hamis Haji Musa mwenye umri wa miaka 62, mkazi wa Michenzani, kwa kutenda kosa kinyume na sheria nambari 1 ya mwaka 2012 kifungu cha 42 na 43. Ndugu Hamis Haji Musa ambaye ni mtuhumiwa, tunamtuhumu kwa kutenda makosa hayo mawili. Mtuhumiwa alikuwa akikusanya fedha kutoka kwa vijana mbalimbali pamoja na kuchukua vyeti vya kumalizia masomo pamoja na vyeti vya sifa zao na vyeti vyao vya ujuzi kwa kuahidi kwamba ataweza kuwapatia ajira. Kwa hivyo mtuhumiwa alitenda kosa hilo kinyume na utaratibu kwa kuweza kuwalaghai baadhi ya vijana na kuweza kukusanya pesa hizo. Kwa hivyo baada ya kupokea hizo taarifa za ECA, tukajaribu kuweza kutengeneza mtego na tukaweza kufanikiwa kumkamata akiwa pamoja na vielelezo pamoja na baadhi ya vijana ambao walikuwa tayari wameshachukuliwa hizo pesa zao. Kwa hivyo kama tukiona hapa, tunaweza kuona kuna baadhi ya vielelezo hivi, vyeti vya hapa, vivuli vya vyeti vya kuzaliwa, kuna vivuli vya vyeti vya kumalizia masomo pamoja na vivuli vya vyeti vya vitambulisho vya Mzanzibari na vitambulisho vingine. Lakini pia tunaweza kuona katika hizi bahasha kuna fedha hizi taslimu ambazo zilikuwa zinaingizwa katika bahasha hizo. Kwa hivyo kuna pesa hizi ambazo tunaziona za Kitanzania, na kwa mujibu wa mtoa taarifa kwamba kila kijana alikuwa anachangishwa pesa zisizopungua shilingi 200,000 na alikuwa anaahidiwa kwamba ataweza kupatiwa ajira. Kwa hivyo tumeweza kuona hapa kuna hivi vyeti, kuna na hizi pesa ambazo zilikuwa zinakusanywa. Hivi ni baadhi tu ya nasema vielelezo ambavyo vimeweza kufanikiwa kupatikana, vielelezo mbalimbali, vyote humu mna vyeti, mna fedha ambazo si chini ya 200,000 zimeweza kuingizwa, tumeweza kuona. Hivyo tu nitoe wito kwa wananchi kwamba tujaribu kufata sheria katika kila kitu. Huo ni wito wetu kwa wananchi kwamba serikali imeunda nasema taasisi maalum ama imeunda vyombo maalum vinavyohusiana na swala zima la ajira, vinavyohusiana na swala zima la utumishi. Kwa hivyo asitokee mtu tu nje mitaani huko kinyume na utaratibu akaweza kutulaghai, akaweza kututapeli. Kwa maana kuna tume ya utumishi serikalini ambayo ndio ina mamlaka ya kuweza kutangaza kazi ama kutangaza ajira kwa ajili ya vijana wote ama kwa ajili ya watu wote wenye sifa za kuajiriwa. Kwa hivyo kila mtu ambaye atajihisi ana sifa ya kuweza kupata ajira, basi aweze kusubiri matangazo kutoka tume ya utumishi serikalini ama tangazo lolote ambalo linatoka katika mamlaka ambayo inahusika. Hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kumtafutia mtu kazi kinyume na sheria ama kumtafutia ajira kinyume na sheria.